Mzee wetu Ndugai ameondoka ghafla sana.
Ghafla. Juzi tu alikuwa anaongea yaani hapa ndio kwamba binadamu si hatuna thamani.
Ghafla. Ghafla tu. Yaani alikuwa haonyeshi kama anaumwa.
Na angejua kama kuna mpango huu, nafikiri hata fomu asingechukua. Sasa anachukua fomu ya nini? Na siku zangu zimeisha.
Angechukua ya nini?
Kiangalia siri ya Mungu ilivyokuwa kubwa.
Ona siri ya Mungu kwamba hata haya madaraka ambayo wanayataka, uongozi ambao wanautaka ni kibali chini atakiwa atoe Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
China ndogo.
Yeah.
Na pia ndugu yangu.
Bwana.
Bwana, una si haya ndo mahindi haya yenyewe haya. Kwa hiyo
Alafu mnasema nchi hii haijaendelea.
sema nchi haijaendelea.
Zamani utapata wapi hindi bichi kama hii hapa Dar es Salaam?
Dar es Salaam na kipindi hichi. Bana.
Mkoani wiki nzima.
Sasa na likaswenga mzee. Inakujaje hapo?
Aise. Safi sana. Tafanya leo nisiende kula rafiki yangu. Mlo tosha kabisa.
We. Nyumbani anakuuliza umekula wapi? Itakuwa kesi hapo. Utanipa kesi sasa mimi hapa.
Inategemea na ulivyojiweka.
Inategemea
Ulivyojiweka.
Kwa mzee baba umejiweka.
Kama umejiweka kurudi saa 12 nyumbani, na kesi lazima. Lakini kama si mke wako anajua muda wa kutoka wa kurudi majaliwa, hamna kesi.
Hatari sana, hatari sana. China. Kwanza. Ina test eh?
Iko vizuri.
Test fulani kama
Huyu jamaa mbunifu mzuri sana.
sawa sawa sawa. Alafu na sisi tunaweka sawa sawa.
Atatupata sana kwa staili.
Bana. Taifa limekumbwa na msiba.
Msiba? Nani tena?
Mzee wetu Ndugai hatuko naye.
Wewe bwana wewe.
Inna lillahi
wa inna lillahi rajiun.
Wanasema ile nasema kwamba
mbele yake nyuma yake.
Mbele yake nyuma yetu.
Nyuma yetu. Safari ya wote hii.
Tena juzi juzi tu hapa alikuwa kwenye kampeni zake.
Nilikuwa namsikia, nilikuwa namfuatilia. Nilikuwa namfuatilia.
Na kwamba na kipindi cha mwisho nadhani tumezungumza kuhusu yeye pamoja na yale ambayo aliyafanya na aliyaongea na pia wanakongwa kumuuliza maswali na alikuwa anategemea kwa kuwa mbunge tena kwenye jimbo la Kongwa.
Na alishinda, nasikia alishinda, sikufuatilia.
Alishinda of course. Sasa hebu tutulie kidogo.
Sasa Sawa.
Tuendelee. Tunashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu na sisi wenyewe ndo
Safari yetu wote. Yeye ametangulia, sisi tuko nyuma.
sisi tunasema kwamba Sisi tunasema maiti watarajiwa. Jambo la kifo halikwepeki.
Halikwepeki. Isipokuwa sasa mimi nataka niwasihi wa Tanzania baadhi wana ulimbukeni. Mimi nasema ulimbukeni. Unajua mtu akishakufa na habari zake duniani zimefanya nini?
Zimekwenda.
Zimekwisha. Hamtakii tena mumjadili kwa mabaya.
Kabisa.
Umeona?
Yeah. Hatakiwi tena kujadili.
Kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Kama mtu yuko hai, ukimjadili kama kuna jambo labda halijamfurahisha au linatakiwa litoe ufafanuzi, atalitolea ufafanuzi. Jamani, kweli mlijadili hili lakini liko hivi. Hili halikuwa sawa, mlitakiwa mfanye hivi. Lakini sasa mtu akishaenda mbele ya haki, wewe ukimjadili, manake yeye hana utetezi.
Hawezi kujitetea.
Hawezi kujitetea. Kwa hiyo hayo tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Na inakuwa sio haki. Tunamwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo sasa hivi ndo yuko hata yeye ndo atajuana naye.
Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kumwombea Mungu amlaze mahala pema peponi. Amina.
Amina.
Mimi naona mimi niseme hayo tu yanatosha.
Mimi niseme tu ni kwa kumalizia kwamba miaka yake 25, zaidi ya 25 kuwa mbunge na kuwaongoza Wanakongwa, Mungu ndiye alikuwa akishampangia hiyo. Kadari. Ikiwa kadari Mwenyezi Mungu akishakupa miaka fulani utakuwa sehemu fulani, hapo hapo hauongezeki, yani hautopewa hata kanafasi kadogo.
Sasa
Sisi hatujui tu kwamba lini tutatoka, ila Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua lini tutaondoka.
Sawa sawa.
Mzee wetu Ndugai ameondoka ghafla sana.
Ghafla. Juzi tu alikuwa anaongea yaani hapa ndio kwamba binadamu si hatuna samani.
Ghafla. Ghafla tu. Yaani alikuwa haonyeshi kama anaumwa.
Na angejua kama kuna mpango huu, nafikiri hata fomu asingechukua. Sasa anachukua fomu ya nini? Na siku zangu zimeisha.
Angechukua ya nini?
Kiangalia siri ya Mungu ilivyokuwa kubwa.
Ona siri ya Mungu kwamba hata haya madaraka ambayo wanayataka, uongozi ambao wanautaka ni kibali chini atakiwa atoe Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Hakuna sababu ya kuuana, kusumbuana, kutukanana, kudhalilishana.
Bila hakuna hakuna
Unaweza ukafanya yote, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akakupa mtihani mdogo tu.
kabisa. Hii ni funzo kubwa sana kwa viongozi. Sana sana.
Busara itumike kwenye uongozi.
Busara itumike, tusiongeleane vibaya kwa madaraka haya ambayo ya kupita tu.
Ya kupita.
Dunia hii ambayo ya kupita. Angalia mzee aliyofanya mambo. Angalia kwanza
Na alikuwa anayafanya yale, baadaye aje kuzungumza vizuri akiyaona kwamba kashazeeka, yuko nyumbani kwake, mimi bwana nilijenga barabara ile, mimi nilijenga barabara hii. Anacho cha kusema, lakini angalia Mwenyezi Mungu kapitisha shani yake.
Kabisa. Na kapitisha yake wakati ambao yeye watu wanamhitaji na yeye bado anahitaji kuwatumikia watu.
Watu bado wanamhitaji. Lakini Mungu anambia hapana.
Hapana. Yaani kama vile mgonjwa uji uko mdomoni lakini hawezi kumeza.
Nakumbuka shehe mmoja, siku moja tuliendaga kuzika. Yule shehe alinifikirisha.
Alikupa dawa hiyo inaitwa.
Alitoa mawaidha akasema, mnamjua kuna mtu anatoa mtoa ladha. Mtoa ladha mnamjua nyinyi?
Mtu wa ladha.
Akasema tujui mtoa ladha Israeli.
Anatoa ladha.
Huyo ndio mtoa ladha. Una jumba lako zuri umejenga, sasa wiki hii nahamia, mtoa ladha anakuja
Anachukua roho yako.
anachukua roho yako. Hata kuhamia lile jumba uhamie. Hapa tulipo makaburini hapa, unatoka, nimetoka kumsindikiza mwenzangu, naona tufika barabarani hapo, unakutana na mtoa ladha. Anakuchukua. Huyo huyo, yani yeye kazi yake kutoa ladha tu. Yaani pahala penye furaha yeye analeta kilio. Ndio sifa za mtoa ladha. Kwa hiyo
Yaani yeye unapokuwa una ladha yako,
alafu sasa inawezekana wakati mwingine ndio umefikia mahala patamu pa kuenjoy.
yani umechili yani pale.
Mtoa ladha anakuja kila hii ni kabisa anakuchukua, bwana, habari zako zimeisha hapa duniani.
I see.
Huna nafasi hata kujitetea. Anaitwa mtoa ladha huyo.
Hiyo hayo na mimi umenipa mawaidha.
Nakwambiaje, mimi nilipotoka pale kuna kibanda nilikuwa najenga, sasa hebu nikalale hata madirisha yako wazi niambulie mtoa ladha kabla hajanikuta. Lakini sasa nikafikia sasa naweza nikaenda na nikakutana na mtoa ladha vile vile. Kwa hiyo bora niache tu.
Yaani unaweza ukaenda kwenye madirisha kwenye sehemu yako ambayo hujafika hata madirisha, muda ukakutana naye mtu wa ladha akakutoa kwenye hii,
Mtoa ladha akakutoa kwenye starehe. Huyo ndio mtoa ladha huyo. Kwa hiyo mimi nawaambia Watanzania na viongozi,
na viongozi pia ambao wana
usitumie nguvu kubwa sana, usidhulumu watu, usitukane watu, usikejeli watu, usitishie watu, mbona usiue. Kuna mtu anaitwa mtoa ladha, huyo kiboko.
Huyo ndo katoa
Yaani huyo hana huyu rais, hana huyu la waziri, hana huyu spika, hana huyu kama mimi choka mbaya.
ana speaker.
Uzuri wa huyo hali rushwa huyo. Maana yule mtoa ladha angekuwa anakula rushwa, sasa hizi angekuwa bilionea.
Ai.
Lakini yule mwamba hali rushwa. Siku na saa ikifika anakuja anakutoa ladha.
Anakutoa ladha.
Hapa tunakunywa kasusu, anaweza akaja hapa hapa. Unaona bwana vipi mwenzangu?
Hey, ndo basi tena. Inna lillahi.
Mtoa ladha huyo bwana. Huyo ndio, hiyo ndio sifa ya mtoa ladha. Umeona shehe wangu?
Tujifikirie sana.
Kwa hiyo
Tujifikirie, ni kitu cha kufikiria sana na ile, na pia ni kitu ambacho lazima tu, kifo unaweza ukakisahau lakini chenyewe hakikusahau.
Hakikusahau hata kidogo.
Yaani kwa jinsi mzee wetu Ndugai alivyokuwa
Na alivyopambana mpaka kwa maana shughuli ilikuwa pevu pale. Kapambana mpaka kashinda.
mpaka kashinda, yeye ndo mgombea pekee.
Lakini mtoa ladha akamwambia, wewe niko mimi hapa.
Umeona alivyotoa ladha?
Kamtoa ladha.
Yaani alikuwa na uwezo kwa uwezo wa Ndugai alikuwa na uwezo kumwambia bwana nipe hata siku nzima na kupa hata kiasi fulani. Angalau basi nimwage mke wangu, nimwage familia yangu. Lakini mtoa ladha hana hiyo.
Kamwambia haya.
Yaani yeye kazi yake kutoa ladha. Yaani sehemu ambacho kwenye upendo, kwenye amani, yeye anakuja kutibua. Uko na mke wako, mnaishi vizuri, mnaheshimiana, mnapanga mipango mizuri. Yeye anakuja anachukua mmoja. Huyo ndio anaitwa mtoa ladha huyo. Kiboko huyo. Tunatakiwa tumheshimu wote.
Tumheshimu sana. Nikupe nataka nikuonyeshe dakika moja kati ya maneno ambayo anazungumza Ndugai. Nataka uyasikilize haya.
Mimi nafikiri tuyaache,
Tuyaache. Sawa. Haya bana, haya. Kwa request yako mimi na tuyaache. Sasa hivi ndo kampeni zinazidi sana na watu wengine wanahama kwenye chama.
Zishaanza Kuna mtu kahama? Nani ndio?
Mpina.
Mpina.
Mpina kahamia ACT Wazalendo.
Mbunge wa taifa, mimi namuita mbunge wa taifa yule. Kwa kama kwa anaenda kugombea ubunge kwa tiketi ya
No, yani according to title wanasema atagombea urais.
Urais. Kafe.
Kupitia ACT.
Kama kugombea urais kafe. Washauri wake sio wazuri. Kuna washauri?
Hebu hiyo failure, hebu niambie hiyo failure yenyewe iko.
Urais kwa Tanzania bado kwa wapinzani. Urais
bado. Kweli?
Kwa wapinzani. Sio kwamba haiwezekani. Lakini inabidi wapige counter attack. Kama kwenye mpira tunasema counter attack. Lakini ile kupishana. CCM mziki mkubwa.
Lakini inaweza katikiswa. Kwa sababu Mpina ndo katoka kwao.
Hawezi.
Alafu
Mpina hawezi kuitikisa CCM. Kuna mtu alikuwa na nguvu kama Lowassa.
Nakumbuka. Alisema
Hata Lowassa kuna mtu alikuwa anaitwa Augustino Lyatonga Mrema huyo.
Yo.
Huyo mimi mwenyewe nilimfuata huyo.
Wewe mwenyewe ulimfuata?
Tutamfuata Lyatonga popote hiyo TLP hiyo. Alianza na NCCR. Wakamfanyia figisu figisu kule. Akaja TLP tukamwambia tutakufuata popote unapokwenda.
Lakini hakutoboa.
Ngumu sana.
Kwa nini unahisi kajitosa ACT kwamba kaona huku mambo yameharibika? Ina maana CCM wameona bana huyu hana madini tena. Kati ya watu ambao amewa influence hapo amefanya kazi kubwa sana. Kwa nini unahisi kwamba ameondoka? Yani bora angeondoka, basi angeondoka.
Amefanyia kazi kubwa kwa nani kwanza?
Amefanyia kazi kubwa CCM of course.
Hajafanyia kazi kubwa CCM.
Alifanyia yeye wewe.
Yeye alikuwa anatafuta umaarufu kupitia CCM. Inawezekana alikuwa na mipango yake mingine tofauti.
Yeah. Alikuwa
sababu walioifanyia kazi kubwa CCM mbona wamerudi tumuona. Yeye hata kwenye chekeche ya kuwepo. Ina maana CCM watu wamekufanyia kazi kubwa, wewe umemwajiri mtu anakufanyia kazi kubwa utamwacha?
Huwezi kumwacha.
Kwamba sifa, vigezo na masharti hakuvizingatia kwa sababu hana sifa ya kuwafanya kazi wetu. Ndio tafsiri yake.
Hafai.
Hafai. Umeona? Kwingine unafaa, lakini kwa sisi kwa sifa tunazozihitaji kwa sisi CCM,
Bana wewe pumzika.
Kwa hiyo inawezekana huko alikokwenda ACT akafiti. Ni sasa kama mchezaji akitoka Simba akienda Mtibwa, akienda kule lazima atafiti.
Kwa sababu ndio level yake,
ndio size yake, ndio level yake. Kwa hiyo kule hata tukimwona na nani bado sio shida.
Kwa hiyo shangwe lote ambalo wamepata ACT kwamba wamepata kichwa. Kwa hiyo
lakini sasa nataka nisikize wananchi wanasemaje. Maana leo wangelifanya CCM wangesema CCM haifuati demokrasia. Sasa ACT hapo demokrasia imefuatwa hapo? Sidhani kama si tukio limeisha hata mwezi.
Mnamwita mtu, mnampa nafasi kubwa ya urais nini? Demokrasia imefuatwa hapo?
Labda ndio chama chao kinasema vile.
Ya bwana.
Labda ndio katiba ya chama. Huwezi jua.
Kwamba mtu akitoka CCM achukuliwe haraka apewe urais. Wewe bana vipi bwana? Tuache bwana. Maana watu macho wanawatoka kwa CCM, demokrasia, demokrasia. Vyama vina maamuzi yao.
Kwa hiyo kaingia chaka, yani kwa kifupi.
Kila chama kina maamuzi yake. Umeona? Tusitolee sana macho CCM au NCCR au nani Chadema. Kama Chadema wameamua kufuata demokrasia, okay.
Yeah.
Hakuna shida. Lakini sasa chama kama chama kinaona upepo sio mzuri kwa kipindi hiki, tuvuke kwanza, afu baadaye tutajipanga upya.
Tuvuke kwenye hili wimbi la
Wewe unahoji. Unahoji nini? Chama chao, maamuzi yao. Kama walivyofanya TLP nani hiyo nini ACT. Kuna mtu atahoji? Chama chao, maamuzi yao. Hiyo anasema kunya anye bata kinyaku kalisha. Kunya anye kualisha alishe bata akinya, sijui bwana mimi.
Kualisha. Akialisha. Mama katengua utenguzi ubalozi wa Polepole. Ndo rasmi hayupo tena kwenye ubalozi yao. Taarifa ya mama.
Taarifa ya mama au taarifa kutoka Ikulu?
Kutoka Ikulu. Mama kamtengua balozi. Aliyekuwa balozi wa Cuba.
Bwana Polepole. Nilitegemea atatokea.
Kwa hiyo kumbe wakati anaongea alikuwa bado yuko balozi. Alikuwa na mamlaka yote ya ubalozi.
Kama ni ulinzi, kama ni nini, na kwamba umruhusi kumkamata.
Yani alikuwa nacho. Huwezi kumkamata.
Kwa sasa hivi sasa ruhusa kukamatwa akienda kuuza.
Sasa hivi
Sasa awe makini. Maana ile kinga sasa ishamtoka.
haipo. Yaani ile sindano ya kinga ile hana tena.
Sasa yajayo yanafurahisha.
Una maana gani? Una maana gani? Yajayo yanafurahisha tena?
Sio mheshimiwa tena. Yaani sasa wewe kama mimi tu. Sasa mimi kama nalopoka lopoka hapa nitapona. Mwanzo nataka jamani mheshimiwa, mheshimiwa. Bado hajatenguliwa jamani. Sasa katenguliwa. Maana yake sasa kawa msela, kawa muhuni kama anavyosema mwenyewe. Sio mheshimiwa tena.
Kama anavyosema.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu sasa awe makini hata na kauli zake. Ile kinga iliyokuwa inamkinga sasa haipo.
Kwa hiyo kwanza sasa hivi yuko raia wa kawaida.
Kama mimi tu. Kama mimi tu.
Zile kanuni na zile katiba ambayo ilikuwa ina
Kwa sababu nani balozi ni mtu mkubwa anamwakilisha rais. Si tunaona mabalozi hapa wanakuja mimi na wewe hatujawahi kupata bahati hata kumshika mkono Mama Samia.
hii ni nchi.
Lakini balozi anatoka nje kwa anakuja kuiwakilisha nchi yake, anaingia anaenda Ikulu anaapishwa, anapeana mkono, wakitoka hapo wanakaa wanajadiliana masuala ya nchi.
Inakuwa kama rais mwenzie.
Kama rais mwenzie. Sasa cheo kidogo hicho.
Yeah.
Mtu akikamatwa kwenye ile nchi husika, kwa mfano hapa labda umkamate labda mtu wa Saudia, watu wanaenda kulalamika kwa balozi, bwana mtu wako kakamatwa na serikali ya Tanzania, anakwenda pale anahoji,
Kwa nini mmemkamata?
kwa nini mmemkamata huyo bwana? Samahani mzee bwana, huyu mtu wako kafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani wanakaa wanakusikiliza.
Ndio. Kwa hiyo kwa sasa hivi
Umeona? Sasa hivi nani atakusikiliza?
labda kama nilivyokuambiaga, unakumbuka kuna ile mara kwanza tunamuongelea kwamba followers wake ndio watamsikiza na yeye sasa hivi ndio atakuwa na
Tutamsikiliza. Na watapungua vipi? Inawezekana alikuwa anawapata kwa sababu ubalozi.
kwa sababu
Watapungua tena. Sasa yaani bwana, ukitoka kwenye system watu hawana habari na wewe, wanaendelea na maisha mengine.
ndio imetoka
Nafikiri acha bwana, mamlaka mazuri, ndio maana tunaona anapigana nayo.
Vingola vizuri
Ukitoka pale, kwa mfano mimi nataka nikupe mfano mzuri tu. Hawa mawaziri wakuu waliotoka, wao unajua wako wapi sasa hivi? Kwa mfano Sumaye. Warioba ndio kidogo anajitutumua na ikosoa kosoa serikali, ndio kidogo tunamuona. Lakini wako mawaziri kibao, wao unawasikia wala wewe.
Hakuna, ukishatoka umetoka.
Ukitoka kwenye system umetoka.
Hauna kingola, hauna nini, yani unakuwa mtu wa kawaida.
Au kipindi kile Makonda alipotumbuliwa hapa Dar es Salaam. Wewe ulikuwa unamjua yuko wapi? Si baada ya kuteuliwa tena ndo gari limewaka tena.
Ndio kwanza Makonda.
Asante mama.
Asante mama. I say.
Kwa hiyo bwana Polepole tena kushine babuji.
Sababu kushi ni babuji kule. Ataongea lakini ndio hivyo.
Unaongea nani wewe kama nani? Mwanzo ulikuwa unaongea watu wanakusikiliza kama balozi. Sasa hivi watakusikiliza kama nani?
Unahisi kwamba atakuwa na mipango yoyote ya labda na yeye kuanzisha chama chake?
Kachelewa.
Amechelewa.
Labda akianzisha kwa ajili ya miaka 5 uhai tena na watu wanajipanga tena. Wanajipanga vingine tena. Usifikiri wataona. Yaani wewe jinsi unavyojipanga kidogo kidogo, wenzao wanajipanga zaidi.
Kwa sababu
kuna mtu mmoja, kuna chombo kimoja cha habari walikuwa wanafanya sherehe yao ya nani ya kufikisha miaka kadhaa, sitaki kukitaja. Yule mkurugenzi aliongea neno zuri sana kwa sababu iko chombo kikubwa. Alisema hivi, wenzetu wanafikiria kufika hapa tulipofika sisi. Wenzetu tuko mbali, lakini mnaona hao wanataka hapa
wafike tulipofika sisi.
Kwa hiyo najua na CCM viongozi wao wanawaambia jamani, hawa wanatamani tufike hapa, wafike hapa tulipofika sisi. Kwa hiyo sisi tusiwasubiri wao hapa. Sisi inabidi twende. Wao wakifika hapa sisi tuko kule
na kutufikia kule, na sisi tutakuwa tumeshafika
juu zaidi. Ndio kanuni ya maisha hiyo. Lakini ukibweteka, kwa hiyo watakukuta hapa mtaanza matokeo yake mnanyang'anya na tonge. Umeona? Lakini bado CCM itakuwa juu, vyama vya upinzani vitakuwa chini kwa namna kilivyojiweka, kilivyojiimarisha. Umeona? Sasa kwa mfano rafiki yangu Mpina akachukua fomu ya urais. Sijajua ACT kwa sababu mimi najua
hajachukua fomu ya urais. Imesema tu kwamba imezungumzwa kwamba ACT wamempa mamlaka.
Yaani wanatamani awe rais wao.
Wanataka.
Sasa Mpina najua kwa sababu ametoka kwenye CCM, anajua CCM ina mizizi kuanzia chini. Kuna wanaanzia mjumbe wa shina.
Kwa hiyo inabidi aende akang'oe mashina shina yote Ili
Umeona? kwamba awashawishi nchi nzima mashina ya CCM yabadilike yawe
ya ACT.
Ya ACT. Umeona? Kwa sababu sasa utapataje urais? Kwa sababu CCM sawa, najua wasaliti wapo, lakini sio wengi.
Kwamba haya matukio yote yanayotokea tu finalize tu kwa sababu unajua tuna msiba huu hapa.
Leo kwa kweli siku mbaya.
Ni siku mbaya sana.
Mimi najitahidi kuongea lakini la.
Sasa mimi nadhani tuyaachilie hapa. Tumuombee mzee wetu kwa anakokwenda, ila na pia hawa wanao ambao wanahisi kwamba madaraka ndio kila kitu. Basi hii ndio
message imewajia tena, imewajia wakati mwafaka kwamba usitumie nguvu kubwa sana, kesho yako huijui.
kabisa, Mitia hilo limetosha, hilo zito sana.
limetosha, Asante sana.
Usitumie nguvu kubwa,
kesho yako huijui.
Kama ukihitaji mashine ya kunia nazi, mashine ya kusagia mboga mboga au kusagia zile dawa zetu zile za kisuna, tiba mbadala,
tiba mbadala, mashine ya vitu vikavu, mashine ya miwa,
China ndogo hapa, mashine ya kukamlia juisi ya mua
za kisasa, sio kwamba yani kama umeiagiza China.
Alafu sasa uzuri wake kuna watu yani ndio maana wanamuita China kwamba ana material ya China. Kwa hiyo kijana
tembelee Kinondoni hapa studio.
Namba zake hizo hapo chini hapo
0717 47 75 35.
Asanteni sana, until next time. Mimi naitwa Abdi Millionaire AK Mnambanamba. Until next time.
Asante sana.